Tumesema ukijaribu kushika Rigathi Gachagua, hii nchi haitakalika jameni bana. Na tunasema tunataka William Ruto aheshimu haki za kibinadamu. Tunaongea tukiwa hapa Nairobi, wameleta maaskari, wamesema ati Rigathi hataingia kwa nyumba yake leo. Tunataka tumsindikize. Wananchi wote wamechukua goons wakiongozwa na Sakaja na Aladwa na hawa vijana wa Nairobi. Sisi tunataka tuwaambie Sakaja na Aladwa hawatatuzoea hawa watu, hawatatuzoea hawa watu. Sisi tuko na haki, haki ya kufanya mikutano. Wamekuwa wakipiga risasi gari za Mheshimiwa Rigathi kila mahali wanaenda. And if William Ruto, if you want to kill Rigathi Gachagua, we want to tell you it won't be business as usual. Sasa nataka tukubaliane, mtashikilia Riggy G mpaka mwisho. Ati William Ruto anasema yeye ni two term. Yeye ni two term kwenu? William Ruto ni nini? Aende asiende? Apotee asipotee? Niko hapa na Mheshimiwa John Methu. Nataka tusalamie.
Na huyu William Ruto, wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe. Wewe William Ruto, wewe. Wewe William Ruto, wewe. Wewe umetuzoea wewe. Hiyo nguvu William Ruto unafikiria uko nayo, sisi ndio tulichagua wewe. Na kama tulikufanya rais, tunaweza kufanya raia. Ni kweli ama si kweli? Kama tulikufanya rais, tunaweza kufanya raia. Mimi nataka niwashukuru watu wa Nairobi. Pale airport askari wamekuwa wameletwa mamia ya askari pale ndani. Washike Rigathi Gachagua. Mimi nataka niwashukuru. Nyinyi mmesimama hapo kama jeshi ya Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua atakuja kama mko hapo. Mtalinda Rigathi Gachagua. Mtalinda Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua kuna jeshi yake. Wacha ndio wananchi wanasema watalinda Rigathi Gachagua, watalinda Rigathi Gachagua. Na tunataka tukwambie William Ruto, uongozi wako umefika mwisho. Wewe umepiga sisi na goons. Kama wewe ni mwanaume, wacha kujificha nyuma ya polisi. Wacha kujificha nyuma ya goons. Kuja tuonane mundu mundu. Muoga sana huyu. Kwenda huko ya William Ruto. Kama wewe William Ruto wewe ni mwanaume, wacha kutuma vijana warushe mawe. Wacha kutuma askari watupe tear gas. Kuja tuonane na wewe. Mundu mundu. Aende asiende. Aende asiende. Aende asiende. Na wacha tukwambie William Ruto, upende usipende, mikutano tutafanya. Upende usipende, nyumbani utaenda. Aende asiende. Aende asiende. Wacha ndio watu wanasema aende, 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 aende. And we want to say, we want to tell you, William Ruto, you have tested our resolve. You have tested our resilience. But we are unmovable. We are unbowed. We shall fight on until we deliver this country. Sawa sawa.
Vijana fire, vijana fire, Nairobi oye! Kwanza kabisa niwashukuru sana watu wa Nairobi kwa kuonesha ujasiri, si ni kweli? Kila wakati Kasongo akikuja Nairobi kunakuwa na mambo ya violence na wizi mingi sana. Leo kiongozi ametoka Marekani, hakuna kitu imeibiwa na wametupangia pale, hiyo wametungojea pale hizo banners, na tumejua watu wa violence ni akina nani, si ni kweli? Tunaambia Kasongo, siasa ya violence hatutaki. Patia vijana ajira, fanya empowerment ya ukweli, sio vipindi, usomeshe vijana na wafanye empowerment. Mambo ya kutumia vijana vibaya tumekataa Nairobi. Nairobi oye! Nairobi oye! Sisi tunasema wananchi ndio wako na nguvu ya kukutoa na ni hao walikuweka hapo. Wacha kutumia watoto wa kina mama vibaya, wacha kurisk maisha ya watoto na watu wetu wa Nairobi, na tunakuambia Nairobi hakutafanyika siasa ya vurugu. Asanteni sana, na we keep strong defending our leader who has come back to liberate this nation.
Now we will be counted in the right side of history as having joined Rigathi Gachagua in liberating this country. Asanteni sana na.
Watu wa Riggy G oye! Kasongo aende asiende? Mwizi aende asiende? We want to tell the international community that they are the only ones that can rescue Kenya from Kasongo. Because as we speak, there is a helicopter going round here coordinating goons. Coordinating goons. We want to tell William Ruto, desperate as the way you are, but it is here. Everybody can see. Shame on you, William Ruto. Unatumia goons, lakini Rigathi Gachagua, upende usipende, ni kiongozi wetu, tunampenda. Aibika sana William Ruto, na wewe tutaendelea kukutengenezea dawa yako kila asubuhi, sindano makalioni, saa 6 nyingine, jioni nyingine. Asanteni sana.
Aende
Mimi nataka niseme hivi, rais yeye anatuma goons alafu anashika vijana ambao hawajafanya makosa. Mimi nimekuwa pale Kahawa Locals nikitetea Gen Z. Mimi nimesema ya kwamba nitakuwa lawyer wa Gen Z hadi tamati. Niambie huyu William Samoei Ruto anasema watu ni wafisadi, lakini yeye ni mfisadi kabisa. Anasema watu ni wezi na yeye ni mwizi kabisa. Niwaambie ya kwamba ni one term ama vipi? Harambee! Harambee! Aende asiende? Asanteni sana.
Haya, tupatie Mama Damaris pia tusalamie. Huyu mtu mpaka aende nyumbani, si ndio? Haya, Mheshimiwa Gakuya.
Harambee! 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 Basi wa Nairobi, hamjambo. Leo ni siku ya masikitiko sana, ikiwa tuko Kenya uhuru na tunakimbizwa ni kama sisi ni majangili. Hii ni aibu kubwa, na mimi nataka kutoa onyo kali kwa gavana wa Nairobi. Wewe Gavana Sakaja, hii tabia ni tabia ya watoto, na tunakuambia tafadhali, upende usipende, utakwenda nyumbani. Upende usipende, utakwenda nyumbani. Kasongo apende asipende, utakwenda nyumbani. Nawaambia tafadhali, tuko na katiba Kenya, na kama mnataka nchi ya Kenya iwe jango, tutaenda jango. Kama hamtaki tufuate sheria, basi wote, hakuna mtu wa kufuata sheria. Kama Kenya ina sheria, ni sheria ya watu wote, lakini kama Kenya ni Banana Republic, hata sisi tutaenda Banana Republic. Na nimesema kama mnataka peace, tutakuwa na peace. Kama hamtaki amani, hata sisi hatutaweka amani, lakini hatutanunua uoga. Wa Nairobi, mtanunua uoga, mtanunua uoga, mtanunua uoga. Harambee! Harambee! Riggy G amerudi hajarudi? Amerudi hajarudi? Mikora kule mlikuwa nafikiri mtamweka, tuwekeni wote sasa hivi. Lakini mpende msipende, ni one term ukielekea nyumbani. Asanteni.